Ni kawaida kina mama kwenda kwenye maharusi, jambo zuri. Na leo wana kitchen nini? Kitchen party, eh? Kitchen party. Kitchen party hiyo alhamdulillah inaweza ikafanywa katika qaa mughlaqa, katika hall lililofunikwa, hawaingii ndani isipokuwa kina mama peke yao. Hata mpiga kamera ni mwanamke. Mashallah, ni jambo zuri. Lakini selfie, eh? Ito selfie. Mama fulani njoo, simu yake ya mkononi inapigwa selfie. Chukua fulani tupige na shoga yangu, wanapigwa. Tupige na huku na hivi na hivi, wanapigwa. Picha zile zinabakia kwenye simu zao. Okay, kule wanapokwenda wanaenda kumuonyesha nani? Inatokea mara nyingi mwanamama akirudi nyumbani anaambia mume wangu njoo uone, anaanza kumuonyesha picha alizopiga na wanawake wenzake katika hall. Hao kina mama huwa hawajifunui, wana majuba, wanavaa niqabu, lakini kwa kuwa wako wanawake wenyewe kwenye hall la peke yao, wamejiachia, wamevaa nguo zao, wamefunua nyuso zao, nywele zao, piku hina zinaonekana, wakaona ni kawaida kupiga picha. Kumbe wakifika kule, huyu anamuonyesha kaka yake, yule anamuonyesha mume wake. Ni tabia chafu. Mwanamama asijifunue akiwa mbele ya mwanamke ambaye ana tabia ya kwenda kuhadithia uzuri wake, namna ya maumbile aliyoyaona. Okay, je, anafahamu ni yupi anayekuja anakwenda kuhadithia na asiyekwenda kuhadithia? Anafahamu? Hafahamu. Kwa hiyo msingi ni upi? Anta tahaffadha wa tahtat, achukue tahadhari. Kwa hiyo tumefikia katika marhala ambayo hata mwanamama anajifunika mbele ya mwanamama mwenzake. Kwa hiyo ihtiyat ni lazima, tahadhari ni muhimu sana, kwa kuwa fikra tulizokuwa nazo nyingi zimebadilishwa.